Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na mama yake ambaye ni Khadija Kopa. Zuchu bwana, siku ya jana niliweza kukuletea kuna picha ambazo aliweza kuziposti saba kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu tu akaandika booster. Ni picha zake safi katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Mtoto ametulia sana. Kwa hivyo aliandika tu booster na watu wakaanza kumsifia kwamba bwana amependeza na ameanza kutoka kwa mapigo kama ya Yami, unajua zile kitumbo fulani hivi kidogo sio vile vitambi vya bia ambavyo wadada wengi wa mjini wanavyo. Zuchu anafanya mazoezi ndio maana kitumbo chake unakiona kiko aina fulani hivi safi. Lakini sasa kuna kwenye show ambayo aliweza kuifanya kule Pangani Tanga, kuna kitumbo fulani hivi ambacho Zuchu alikuwa nacho na watu wakaanza kusema Zuchu bwana yanabidi afanye mazoezi sana kwa sababu kile kitumbo ambacho alikuwa nacho kilionekana kama ni nyama uzembe fulani. Kwa hivyo nadhani Zuchu amefanyia kazi hilo, ameenda kufanya mazoezi na sasa hivi tumbo lake kama ambavyo namuona yuko flat. Haya, sasa mama yake ambaye ni Khadija Kopa, na by the way tunafahamu sasa hivi Zuchu yuko nyumbani na watu wanasema nyumbani kumenoga, nyumbani kumempendezesha kweli kweli Zuchu. Sio kama ambavyo watu wanasema kipindi yuko kwa Diamond Platnumz. Kwa maana yake mama yake na amempunguza, amemtuliza stress, ameziondoa stress za Zuchu. Mama yake anamfanya Zuchu anakula vizuri, anaenjoy, anashiba na maisha yanaendelea. Kwa hivyo Khadija Kopa bwana amekuja hapa na kucomment kwa Zuchu na kusema kwamba Mungu akuondolee husida mwanangu. Alafu akamtagi hapa mwanadada Zuchu kwamba bwana Mungu akuondolee husida. Alafu akamtagi hapa mwanadada Zuchu. Huyu akaja akasema mama kama mama, akaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu akaja akasema kwamba amen mama, dua yako naomba Mungu aipokee. Kwamba bwana Zuchu wale wote ambao wanamuombea husida, wale wote ambao wanamtumia vitu vya husida, basi viwarudie wao. Huyu akaja akasema amina mama, amina mama, tuna muombea sana hivyo, Mungu amuondolee roho zote mbaya, kuweka emoji ya kushukuru. Huyu akaja akasema kwamba Allahumma amena, Allahumma amen. Huyu akaja akasema kwamba black hair looks good on you, kwamba black hair looks good on your daughter. Anasema kwamba tell her to keep it, not blonde hair. Mwingine pia akaja akasema kwamba mama, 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 mama mkanye mwanao, akaweka emoji ya kulia, mkanye mwanao kwa mwanae kwenye lipi tena jamani. So hapa anasema kwamba mama mkanye mwanao. Huyu akaja akasema kwamba mama, sisi kama masapota mwanao, anasema kwamba mama sasa kama anasema kwamba sisi kama masapota mwanao, anasema kwamba tunaona mwanao anavokaa uchi, anasema Mungu amuongoze, hakika kwamba Mungu atuongoze, hakika tumepotea. So manake huyu hapa anasema kwamba Khadija Kopa anamwachaje Zuchu jamani, anakaa kitumbo wazi. So huyu hapa anasema Mungu atuongoze maana tumepotea. Huyu akaja akasema mwanao apunguze mdomo, kama anataka aanze kuimba taratibu aisee. Anasema kwamba mwanao apunguze mdomo, kama anataka aanze kuimba taarabu, kama anataka aanze kuimba taarabu aisee aseme. Okay, sawa. Ni kwa bwana Zuchu kimdomo fulani hivi. Huyu akaja akasema amen, kwa sababu kwamba mama amen, kwa sababu kwamba amen mama. Huyu akaja akasema kwamba amen, jicho la husida lisimuone Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba mdomo hao na wewe wakati huyu manzi ni mtulivu sana, wanamchokozaga tu wenyewe.
Huyu akaja akasema kwamba amin, dua ya mama haina pazia. Huyu akaja akasema na kitovu hicho mama wa community, kwamba na kitovu hicho mama wa community nini jamani. Huyu akaja akasema kwamba hii ndiyo maana halisi ya Mwenyezi Mungu, kama usipoisikiliza na kuipokea dua yangu, naomba isikilize na kuipokea dua ya mama yangu. Kwamba bwana, hiyo ndo maana ya kwamba Mungu, kama usiponisikiliza na kupokea dua yangu, basi naomba usikilize na kupokea dua ya mama yangu. Yakaja akasema mama, mwezi wa Ramadhani umeisha, mwanao ameanza kukaa uchi. Yakaja akasema kwamba amen mama. Yakaja akasema Mungu amjalie pia adumishe stara ya roho na mwili. Huyu akaja akasema kwamba amen mama. Kuna nguvu kubwa sana kwenye kauli kama hii ikitoka kwenye kinywa cha mama. Huyu akaja akasema kwamba mama mzuri kweli, mama mzuri, anamwombea mwanaye mazuri pia. Huyu akaja akasema kwamba Allahumma amini ya Rabbi, hasidi ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema mother's love. Huyu akaja akasema amin ya Rabbi, dua ya mama ni dua njema. Huyu akasema kwamba Allahumma amin. Huyu akaja akaweka ma emoji ya makopa kama yote. Mwingine akaja akasema kwamba dua yako mama haina kipingamizi. Huyu akaja akasema pia kwamba maneno amekuwa mengi sana, mashabiki wanaomba wajue kwamba maneno amekuwa mengi sana kwa mashabiki, naomba wajue mimi siharibu mahusiano yenu, nina familia yangu. By the way, huyu ni shabiki wa Sara ex wa Diamond Platnumz.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.